Rahmani Rahim. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mpenzi mtazamaji wa Kai Mediatz, leo tukumbushane jambo moja katika jamii zetu. Tunaishi katika mitandao, tunakula kutokana na mitandao, tunastarehe kutokana na mitandao, tunafurahi kupitia hii mitandao. Lakini baada ya mitandao kuna kifo. Kila mmoja akumbuke, baada ya maisha ya mtandaoni kuna kifo. Ukumbusho wangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, inna nahnu nuhyi lmauta, hakika yetu sisi ndio tunawawisha watu waliofariki. Yani baada ya kufa huku kunakuwa na uhai baada ya kufa. Wanaktubu ma qaddamu, kisha tunaandika yale ambayo wametanguliza hawa waliofariki hawa. Yani wewe ulitanguliza kama la kheri, basi Mungu tayari kashaandika. Sio tu yale uliotanguliza, wa atharahum, na matokeo yake. Yani umefanya jambo jema hapa, kuna baadhi ya mema yanakuwa yanaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathi, anapofariki mwanadamu, anapoaga maisha, matendo yake yote yanakuwa yamekatika isipokuwa mambo matatu tu. Katika jambo ambalo amelisema ni sadaqatun jariyatun au sadaqatin jariyatin, ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea. Umechimba kisima, watu wakawa wanastarehe, wanakunywa maji kupitia kisima chako, manake hilo jambo linaendelea. Kwa kuwa leo tunazungumza hapa kuhusiana na mitandao, ukachapisha jambo la kheri mtandaoni, wewe umefariki, basi ukifariki watu wakiendelea kusoma yale maneno ya kheri baada ya kufa kwako, hiyo ni sadaka ambayo inaendelea. Umeweka Qur'ani, unasoma Qur'ani, unafundisha Qur'ani katika mtandao, baada ya kufariki watu wananufaika na kisomo chako kupitia hiyo mitandao. Hilo ni jambo ambalo wewe linaendelea. Athari ya kusoma Qur'ani inaendelea mpaka baada ya kufa kwako. Lakini tukirudi upande wa pili, pia kuna athari mbaya. Kuna watu wanafariki wanaacha athari mbaya. Athari mbaya pia ni tahadhari ya hali ya juu kwa sisi watumiaji mitandao. Unapokomenti katika peji ya mtu, huenda kazungumza mada ambayo hujaipenda, basi bora uugulie kwenye moyo wako kuliko kukomenti matusi, kwa sababu lile tusi leo upo, kesho haupo. Na kwa bahati mbaya iki kifo Mungu kakifanya ni siri, unalala unajikuta mzima, kumbe Mungu kapanga usiamke tena. Wakati huo umetoka kumtukana mtu kwenye mtandao, basi tusi lako hilo linaendelea kuwa ni dhambi na kutafuna kabrini kwako baada ya wewe kuwa umetoweka katika maisha ya dunia. Tahadhari ndugu zangu tunaotumia mitandao, unapoenda katika peji ya mtu, unapoposti maudhui yako ndani ya mtandao, basi hakikisha jambo utakaloliposti liwe ni salama mara baada ya kufa kwako, na wala lisiwe na kama, kwa maana maangamizi mara baada ya wewe kutoweka. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunakimbilia leo hii kufanya sadaka zinazoendelea, basi tujilinde katika maisha ya kidunia na kufanya madhambi yanayoendelea. Nitataja dhambi tatu ambazo zinaendelea. Watu wengi wanajiona ni fahari, kumbe sio fahari. Jambo la kwanza ni kumbikiri mtoto wa mtu katika njia ya haramu. Inawezekana ukamkuta mtoto wa mtu, binti wa watu, amejistiri, wewe ukawa unamshambulia, hauna nia ya kumuoa wala nini. Lengo lako ni moja tu, umtoe bikra, alafu kajigambe kijiweni kwamba wewe ni mwamba, umewabikiri wasichana wengi. Basi ukishamtoa bikra mtoto wa mtu, ukaenda kujigamba kijiweni, kikafika hatua kule kijiweni wakakusifia wewe ni mwamba, kwamba wewe ni kidume, atatoka mtu mwingine naye pia ataenda kumuingilia. Basi kadri anavyoziniwa yule, kiasi anachoziniwa, basi na wewe unapata ujira wako, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa kufungua ile njia katika njia ya haramu. Salama yako yule binti apate mtu amuoe.
Vijana wangapi leo hii wanachukua mabinti wa watu, anakwambia yule sura mbaya yule haendi mjini yule, lakini lengo lake tu kwamba awe mtu wa kwanza kumuingilia. Anafanya dhambi, alafu anaenda kujigamba mbele ya watu kwamba yeye muone yeye mwamba. Kweli wewe ni mwamba, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kazi unayo. Kuna watu wengine wao Mungu kawapa mtihani wa maradhi, ana virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi ni mtihani ambao Mungu anawapa baadhi ya waja wake. Haina maana watu wote waliopata virusi vya ukimwi walikuwa wanajiuza, walikuwa ni washenzi. Hapana. Mwingine kaletewa ndani ya ndoa yake, mwingine kazaliwa tukapewa na wazazi wake. Serikali inapambana na kufubaza virusi hivi ili jamii inayozaliwa iwe sawasawa, lakini kuna baadhi ya waathirika, baadhi ya watu kwa makusudi anawatafuta mabinti wa watu, anawaroga. Sio kwamba anawapenda, sio kwamba ana matamanio mengi sana, hapana. Yeye lengo lake ni moja tu, ahakikishe kwamba yule kijana naye anapata virusi vya ukimwi. Inafika hatua mtu mmoja ana virusi vya ukimwi anawaambukiza watu 100. Wale anawaambukiza wengine ni wanandoa. Kwa hiyo utakuta mwanamama katembea na baba mwenye virusi vya ukimwi, anaenda kwenye ndoa yake anamwambukiza mume wake. Mume naye akipata anasema hapana, na mimi nikafe na wangu. Sasa kila watu wanavyoambukizana, kila unavyoambukiza basi unavyoenea ule ugonjwa, basi na wewe unapata maradhi, unapata dhambi na mateso kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu afi kwa virusi vya ukimwi, mtu anakufa kwa ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye amepata virusi vya ukimwi, jua huo ni mtihani, basi angalia, kuwa mwaminifu, walinde wenzako. Unapowalinda wenzako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na wewe, atakupa malipo mengi hapa duniani na kesho akhera. Lakini ukisema hapana, na mimi nife na wenzangu, watu watakufa tu hata bila virusi. Watu wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa malaria, wanakufa watu kwa bodaboda. Kwa hiyo utakuwa unafanya dhambi tu yenye kuendelea, unamwambukiza mtu naye anaenda kuambukiza kwenye ndoa yake, naye anaenda anaambukiza, sababu ni wewe. Tahadhari juu ya tahadhari katika maisha haya duniani hapa, tujue siku moja tutakufa, na tukifa Mungu anatueleza kwenye Qur'ani, anaandika tuliyoyatanguliza na zile athari zake. Wewe baada ya kufa kwako umeacha athari gani? Athari nzuri ama athari mbaya? Kila mwanadamu kwenye moyo wake anakuwa anajijua. Tupeane nasaha mpaka peponi. Wassalamu alaikum wa ila liqa.